Turejee hapa Nairobi ambapo madaktari nchini wametoa ilani ya siku 7 ya mgomo wa kitaifa endapo serikali haitatekeleza matakwa yao. Chama cha KMPDU na wahudumu wengine wa afya wamefanya maandamano ya amani wakilalamikia miongoni mwa mambo mengine kujeruhiwa kwa katibu wake mkuu Daktari Davji Atellah. Wahudumu hao wakishinikiza kutekelezwa kwa mkataba wa kuajiri madaktari wanafunzi, kama anavyotuarifu Mary Muoki.
Mamia ya wahudumu wa afya Jumatatu walifanya maandamano ya amani jijini Nairobi, wakilalamikia miongoni mwa mengine kucheleweshwa kutumwa kwa madaktari wanafunzi na vilevile ukiukaji wa makubaliano yaliyofanyika mjini Kericho. Wahudumu wakianza maandamano Upper Hill hadi Wizara ya Afya, Bunge la Kitaifa na mwishowe ofisi za Hazina Kuu.
We will not sit back and watch the healthcare of this nation go down due to incompetencies of a few people. We are going to give a strike notice starting today, a 7-day strike notice that will culminate in shutdown from Sunday midnight.
We know that KMPDU from Monday next week wanaenda strike. Na sisi wengine, kama within 14 days the CBAs will not have been concluded, we shall also be joining in. We are going to paralyze the health sector in this country.
Madaktari hawa wakiwasilisha malalamishi yao kwa mwenyekiti wa kamati ya afya katika Bunge la Kitaifa Robert Pukose, aliahidi kuwasilisha swala hilo mbele ya kamati yake Jumanne.
About posting of intern doctors, I think it has taken the ministry very long, and the ministry has not been responsive to your issues. And with that, on that case, we will take it up the matter. You've brought your petition. It will be appearing before the petitions committee, but as the chair of health, we'll make sure that we are able to follow up with that petition and see to it as soon as it is read tomorrow.
Na tunauliza kwa sababu sisi ni serikali. Nataka ku apologize on behalf of the government, lakini Nakhumicha lazima apologize on behalf of the ministry.
Mbali na swala hili, wahudumu wa afya walikerwa na hatua ya hivi majuzi ambapo wenzao walijeruhiwa kwenye maandamano sawa na haya.
Sadly, the peaceful demonstration was met with unnecessary violence. 25 doctors were hurt in the stampede, but worst of all, our SG was shot in the head. For every one Davji they touch, 1,000 more Davjis shall rise.
Kwa sasa wahudumu hawa wameapa kutatiza huduma na kuanza mgomo Jumatatu ijayo endapo matakwa yao hayatashughulikiwa. Mary Muoki, Runinga ya